Rozi, mnaonaje hii shuka tukiiongezea maua mengine ili ipendeze zaidi?
Kwa upande wangu naona tuiache hivyo hivyo tu inatosha.
Haya, haina shida, lakini ilikuwa inatakiwa tuchanganye maua mengine ili ing'ae zaidi.
Haya, nyie wawili tena mnaongea mambo mazito. Jamani,
Kawaida yetu
Kawaida yetu.
hamuoni jua limependeza leo? Yaani kama limechomeka juu ya mito.
kila siku linaonekana hivyo, wewe tu angalie vizuri.
Haya, ngoja mimi nichote maji.
Haya.
Kwanza.
Haya.
Hayo maua yanang'aa hatari. Jamani, nilikuwepo.
Haya, karibu tena.
Asante.
Oh, mwana kilimo.
Oyo.
Haki.
Naam.
Ah, nakuona unazidi kusafisha.
Ah, si unajua naweka mazingira vizuri hapa.
Sasa hivi wanakijiji wanakujua kama mkulima mkubwa wa bustani. Sasa na ukulima wako ni kama upepo ndugu yangu, ndoto yako kama upepo.
Basi subiri huo huo upepo uje kuzalia matunda.
Achana na hiyo kazi ndugu yangu, kuna kazi vibao sana. Kwa hiyo muda fulani nitafute ndugu yangu, tuanze kufanya kazi nyingine. Hii kazi hii ndoto, yani kama ndoto ya kulima shamba au bustani ni kama upepo ndugu yangu, achana nalo kushauri.
Kazi gani? Biashara au? Una hela wewe?
Za kutafuta.
Utafuta wapi? Si hapa ndo tunatafuta mtaji hapa.
Basi sawa, kwa sababu umeng'ang'ania rafiki yangu, unajua nini? Acha mimi niingie huku.
Ah. Basi poa, haina shida. Ngoja na mimi niende kusafisha safisha mazingira hapa. Si unajua? Nataka nimalizie hapa nielekee chini kwenye bustani kule.
Sawa, haina shida, baadaye tutachekiana.
Nyesi imekaa tu kama mizigo.
Sawa.
Basi poa.
Natoka wapi?
Toka shamba.
Shamba ulivyopendeza hivyo.
Umeanza wivu wako sasa.
Wivu? Wivu nasema ukweli, na wenzao wanaendaga shamba amependeza hivyo.
Unataka niende kazi niko mchafu wao?
Mume wangu bwana, eti shamba.
Wewe unajipya wewe. Vipi akili?
Safi.
Tangu asubuhi.
Nzuri tu.
Mapya.
Mapya ninayo. Si nikapata maji pale kwa kina Fatuma na Rose. Nilipofika nimewachangamkia. Cha ajabu sasa. Kwani hata wananijali sasa. Hey, wako busy na mambo yao.
Unataka kujali umekuwa bibi harusi au?
Hata kama sio kwa staili hiyo. Kwa jinsi walivyonifanyia mimi sijapenda.
Kawaida tu. Na mimi kuna siku nilikuwa natoka shamba. Nikakutana yule binti mrefu yule. Wanamuita nani sijui yule. Sijui taje kwa kuna binti fulani mrefu hivi.
Ah, ushaanza na wewe kusifia wanawake tu.
Umeanza mambo yako sasa ya wivu.
Wivu kitu gani bwana?
Hamna, sijui yule rafiki yako yule. Yaani alionekana kama vile ana mambo mengi hivi.
Achana naye bwana, tupate mada zingine.
Ah, ngoja nikupe story. Mimi nilikuwa shamba. Akatokea jamaa, kuna jamaa fulani hivi anaitwa Chapombe.
Ah, yule mrefu yule? Mwenye tunywele nywele amesukasuka hivi yani.
Umeanza tabia yako ya kusifia sasa.
Nilijua tu.
Huyo wewe akaanza kuniambiaje? Eti achana kazi ya kilimo kinakupa shida, sijui itakufungulia biashara, nitakupa mtaji.
Biashara gani sasa?
Akajiuliza huyo ana mtaji wa kunipatia mimi? Au swaga.
Kukuza nywele ndo kapata mtaji.
Kwanza mtu mwenyewe anasuka.
Achana naye mume wangu, atakupotezea muda. Maisha yenyewe magumu haya tunahangaika tu hapa.
Sasa hebu niletee maji.
Haya.
Niletee maji ya kunywa.
Unajua haki, mimi maisha ya kijijini yameshanichosha. Nimeshakwambia muda mrefu mimi nataka niende mjini.
Sasa si ndio nimekwambia utulie, mipango niiweke sawa. Ikusudi mipango ikikaa sawa tukifika kule tusiteseke.
Yaani mimi maisha ya huku kijijini aise yameshanichosha.
Na ndio maana nikwambia kwamba tulia, mipango tuiweke sawa, afu najua upasi kukurupuka mimi na mke. Nataka tukifika kule mjini tusifikie kuteseka. Tufike tukae maisha mazuri.
Kwa hiyo mke wako namthaminisha sana zaidi ya mimi.
Sio kama namthaminisha, yani mimi namaanisha utulie kule, mipango tuiweke vizuri, tukifika ufikie kwenye duka lako kubwa ambalo yani nikimaliza tu kuvuna bustani yangu tunaenda.
Haya, nimeshakuelewa. Mbea huyo hapa tayari kimeshanuka, tuondoke.
Neema. Neema.
Hey.
Njoo.
Vipi? Mbona haraka haraka hivyo?
Yaani nikwambie nilikuwa natembea zangu.
Shida nini?
Baadaye nikamkuta. Unamjua Fatuma?
Ndiyo namjua.
He, huyo Fatuma nimemkuta na mume wako.
Nini?
Yaani hapo chini kwenye nyumba tu ya pale chini chini pale karibu na maboneni pale. Hapo hapo kwenye nyumba hii hapa sasa. Hapa kona hapa hii njia inaenda hivi. Nimemkuta amesimama, yani wako kama kwenye mahaba fulani yani.
Sawa, ngoja ni.
Yaani na mimi nikasema kwamba bora kabisa nije kupashie bado kichemu kichemu yani.
Si hapa tuko na hapa.
Hey, asio hapa kona yani ukule chini.
Wewe umemaliza.
Wahi.
Ngoja niwahi. Fatuma, we Fatuma wewe. Fatuma. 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 Fatuma.